Kwa wadau wengi wanaofuatilia soka hivi sasa, ukiuliza nani mchezaji bora mwenye ufundi ambaye wamewahi kumshuhudia uwanjani, wa kwanza watamtaja Ronaldinho Gaucho. Huyu alikuwa ni kiumbe mmoja mwenye madini mengi sana mguuni mwake, hachoshi kumtazama na aliwavutia wengi sana kuupenda mchezo wa soka. Historia yake tangu kwao Brazil hadi PSG hadi na baadaye kwenda kuhitimisha soka la Ulaya ndani ya AC Milan, tagundua kwamba jamaa alikuwa anapenda anachokifanya akiwa uwanjani na akiwa nje ya uwanja, burudani kwake ilikuwa kipaumbele. Sasa leo tutaachana kidogo na maisha yake akiwa mchezaji. Tutaangazia maisha yake baada ya kustaafu ambayo yamekuwa ya kufurahia mafanikio yake ya muda wote hadi alipojikuta mikononi mwa maafisa wa polisi wa Paraguay. Stori nzima ilikuwaje? Mnamo Machi 2020, wakati huo janga la corona likiwa katika kilele chake, taarifa za kushtua zilisambaa duniani kwamba mamlaka za uhamiaji nchini Paraguay zilimshikilia Ronaldinho Gaucho na Roberto kwa kile walichokidai kwamba ni kumiliki vibali visivyo halali vya kuwepo nchini humo. Tulishangaa kabisa kugundua kuwa hati hizo hazikuwa halali. Tangu wakati huo lengo letu limekuwa kushirikiana na haki ili kufafanua ukweli tulivyofanya tangu mwanzo. Tangu wakati huo hadi sasa tumeeleza kila kitu na tumewezesha yote ambayo haki ingeomba. Kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kumpa busu kubwa mama yangu. Yuko nyumbani akipitia wakati mgumu tangu janga la COVID-19 lianze, kisha kusonga mbele kwa imani na nguvu. Ronaldinho Gaucho aliwaambia ESPN maneno hayo. Akaendelea kusema kwamba nilifikiri wangenipiga na kunifanya mambo mabaya ambayo huwa wanafanya gerezani, lakini badala yake waliwaita walinzi kuleta mpira ili nifanye ujanja na kuwaburudisha. Asubuhi iliyofuata tulitolewa kwenda kucheza mechi 5 kila upande, walinzi na magereza. Viongozi walitoka kutazama mechi wakiwa na kamera. Kila mtu alikuwa na siku nzuri. Niko salama kusema wakati wangu ulikuwa mzuri. Hiyo ikadhihirisha kuwa hata wale maafisa waliowakamata Ronaldinho ingelikuwa ni kwa amri yao wasingefanya hivyo, kwa sababu walikuwa wakimpenda. Kitendo cha kumgeuza kuwa burudani kwao kumtazama akicheza ni kudhihirisha kwamba alikuwa ni superstar kwao. Baadaye kesi hiyo ilimalizika na Ronaldinho na Roberto walitolewa gerezani na sasa wanaendelea na maisha. Asante kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa chini ili kupata habari zote kubwa.